Kiachana na stori nyingi ambazo zinaendelea mjini hapa kuhusiana na TFF kupitiwa kwenye ratiba na kushindwa kuwaweka sawa Young Africans ambao walikaa nje bila kucheza, ziko taarifa mbalimbali lakini pia zinazohusiana na mchezo wa kileo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha walima vitunguu kutokea Mkwakwani Tanga, nazungumzia Coastal Union ambao wanakaribishwa kunako dimba la Uhuru saa 10 za jioni. Muda mchache ujao tena kushuhudia moja kati ya pambano safi kabisa ambako Simba wanakipiga dhidi ya Coastal Union ambao kuna nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 30, lakini Simba wako nafasi ya kwanza ikiwa na alama 44 wakiwa wamecheza michezo 17 wakielekea kwenye mchezo wao wa 18 hii leo. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck anatarajia kuvunja safu yake ya ulinzi atakapoundwa na Ivory Coast Pascal Serge Wawa, Erasto Dadi Nyoni na kukisuka upya kunako mchezo huu, na mabadiliko makubwa yanatarajiwa pia kuonekana. Karibu sana, hakikisha na subscribe na bila hapo unabonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale ambao wanapokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana nikuchambulie kwa kina kuhusiana na namna ambavyo taarifa hizi zimeweza kuchukua nafasi. Vandenbroeck amefikia hatua hiyo kutokana na kutokuridhishwa na uwezo wa mabeki hao katika siku ya hivi karibuni, ambako ni zaidi ya walipocheza na Namungo, ambako ilikuwa ni juzi Jumatano. Katika mchezo huo uliochezwa uwanja wa Taifa, Simba ilishinda goli 3-2 kwa Mbinde katika makosa mengi ya kiufundi ambayo yamekuwa yakifanywa na safu yangu ya ulinzi kwa upande wa mabeki wa kati na kujikuta tukifungwa mabao ambayo unaweza kuyaita kuwa ni mepesi sana. Nitafanya mabadiliko na kuna uwezekano katika mechi hii dhidi ya Coastal Union ya hii leo nikawapa nafasi mabeki wengine, alisema Vandenbroeck. Katika mechi nne tulizocheza hivi karibuni, licha ya kushinda, lakini tumekuwa tukiruhusu mabao. Matokeo ya mechi hizo ni mabao 2-1 dhidi ya Mbao iliyochezwa kule Mwanza, Simba na Alliance ikiwa ni 4-0, lakini Simba dhidi ya Mwadui, Simba akishinda kwa 2-1, lakini pia dhidi ya Namungo Simba akishinda 3-2. Kwa hiyo kila mchezo aliocheza michezo hiyo ya matokeo ya michezo hiyo wameweza kuruhusu bao katika kila mchezo, kitu ambacho pia kinawaweka katika mazingira magumu pia kupambana na timu ambayo itakuwa na safu ya ushambuliaji nzuri, na huenda wakapata tabu sana kwenye kuhakikisha kwamba wana maintain kwenye kupata matokeo mazuri, na kitu ambacho pia huenda kikaweka kwenye kumbukumbu nzuri sana. Na idadi hiyo imeendelea kuonyesha kwamba Simba wamekuwa na safu mbovu ya mabeki ama ya ulinzi, kitu ambacho kinasababisha kuweza kuvuja ama kupata nafasi kwa mastriker wa timu pinzani kuweza kuhakikisha kwamba kila mechi hata kama watafungwa basi watahakikisha na wenyewe wamewafunga Simba. Kwa hiyo mpaka sasa clean sheet zimekuwa chache, kwa maana kwamba hakuna mchezo aliondoka bila kufungwa kwa michezo kadhaa ya hivi karibuni, ikiwemo michezo karibia minne ya hivi karibuni, ikiwemo mitatu ya ligi kuu pamoja na ule mmoja wa kombe la FA, nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambayo na yenyewe pia hawakufanikiwa kuibuka na ushindi kivivi, lazima waliweza kutikiswa na Mwadui, na ndio maana wakaondoka na mchezo wakiwa na ushindi wa goli 2-1, kitu ambacho pia kinaweka kwenye mazingira magumu zaidi. Tukitazama pia ukiachana na idadi ya mabao ambayo mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara waliyapata mbele ya Namungo Football Club kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa uwanja wa Taifa, unaambiwa kwamba Simba walikuwa wanaringishia watani wao jadi Young Africans kwamba wamewazidi pointi 16. Ushindi waliopata kwa mpira wa pasi ya uhakika wachezaji wote wa Simba wa mabao 3-2 mbele ya Namungo umetosha kuwafanya wazidi kutamba kwao na kwamba wao wanaweza kuwa mbali zaidi ya Young Africans kwa kuwa wamejenga ufalme wa pointi 16 ambao Young Africans wanatakiwa kuzishusha ili kuweza kuwashusha Simba pale walipo. Udambwi dambwi wa Sharafu Eldin Shaiboub ulikuwa kivutio kwa mashabiki ambao walianza kumshangaa Ibrahim Ajibu ambaye ameanza kunoga taratibu kuandaa mfumo wake ndani ya Simba baada ya kumpa pasi Shomari Kapombe aliyemwaga majala moja safi kabisa iliyokutana na bichwa la Francis Nyambura Kahata aliyesindikiza jumla nyavuni. Hiyo ilikuwa ni dakika 21.
Namungo walitumia dakika 14 kusawazisha bao hilo baada ya safu ya mabeki wa Simba kujichanganya, wote wakiwa ndani ya 18, wakabaki wakisindikiza kwa macho mpira wa cross uliopigwa na Relan Lusajo ambaye ikasawazishwa na Kimiani na Bigirimana Blaise ambaye alimtungua Beno David Kakolanya. Hassan Dilunga HD alionyanyua mashabiki wa Simba dakika 3 mbele akimalizia pasi safi ya Meddie Kagere kwa kufunga bao la pili akiwa nje ya 18 mita karibia 25, kwa kuachia shuti kali ambalo lilizama moja kwa moja langoni na kumwacha mlinda mlango wa Namungo FC Nurdin Barola akidaka upepo. Mpaka wanakwenda mapumziko, Simba walikuwa wanaongoza kwa idadi ya bao 2-1 na mashabiki walikuwa hawana habari ya bao ama bao hayo, bali furaha ya kubaki kileleni na kuacha watani zao nyuma kwa pointi 16. Kipindi cha pili Namungo alisawazisha ama aliwasha moto kwa kusawazisha bao kupitia kwa Lusajo aliachia mshuti mkali nje ya 18 uliomshinda mlinda mlango Beno David Kakolanya, ila Meddie Kagere aliamsha furaha ya kufunga dakika za lala salama akimalizia pasi safi ya Eldin Sharafu Shiboub, ambako Simba imecheza jumla ya mechi 17 na sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara imejikusanyia jumla ya alama 44 kibindoni ambazo ni nyingi kuliko za wapinzani wao Young Africans wenye pointi 28 walizopata kwenye michezo 15 waliocheza kwa sasa ndani ligi kuu Tanzania bara, ambako kesho wanakipiga na leo Simba wanakipiga. Kwa hiyo huenda tutaonesha tofauti nyingine tena. Young Africans imebakiza mechi mbili mkononi ili kuwa sawa na Simba, ili hata wakishinda mechi zote mbili zilizobaki bado mlima wa pointi utabaki kwao, utawaachwa kwa jumla ya pointi 10 ambao wanapaswa wazitafute kwa udi na uvumba kwa kupoteza wapinzani wao, lakini huku wakiwaombea Simba waweze kupoteza pambano lolote watakalokutana nalo, kitu ambacho Simba kwa sasa inaonekana kama sio rahisi kwa sababu namna ambavyo wamejipanga. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Simba ameendelea kuonyesha ubora wa hali ya juu katika michezo mbalimbali, ambao ubora unaoendelea kuonyeshwa na mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere katika kupachika mabao umefunika uwezo wa klabu ya Singida United kama nilivyokujuza, pamoja na Ndanda Football Club, ambako Kagere ndiye kinara wa ufungaji mpaka sasa mabao katika ligi kuu Tanzania bara, ambako baada ya kufunga bao moja juzi dhidi ya Namungo anakuwa amefikisha mabao 12, idadi ambayo imeshindwa kufikiwa na klabu hizo mbili. Lakini pia katika orodha ya baadhi ya wafungaji ambao wanaongoza, nafasi ya mwisho anatokea Coastal Union anakuwa na magoli 4. Kwa Young Africans hawajaingiza mchezaji hata mmoja, sio David Molinga wala yoyote yule ndani ya kikosi hicho cha wanajangwani ambao kimefanikiwa kumuingiza mchezaji katika listi ya wachezaji 10 ambao wamefanikiwa kufunga kunako ligi kuu Tanzania bara. Meddie Kagere akiongoza ikiwa na mabao 12 kibindoni, ambako huyu ndiye aliyeibuka kuwa mfungaji bora msimu uliopita wa 18-19 akiibuka na ushindi wa magoli 23 na kuchukua kiatu chake cha dhahabu cha mfungaji bora. Ndanda wamefunga mabao 6 pekee katika michezo 16 waliocheza, ikiwa ni nusu ya aliyofungwa na Kagere, huku akikusanya pointi 9, huku wakifungwa mechi 9, sare 6 na kushinda michezo moja, wakiwa wanaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Wakati upande wa Singida United wenyewe wamefunga mabao 8 katika michezo 17 waliocheza, wakivuna pointi 10 baada ya kushinda michezo miwili, sare katika michezo minne ya kupoteza mechi mbili. Mechi 11 wakiwa na wameshinda nafasi ya ama wako nafasi ya 19 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo Simba siku zote ananukuliwa hapa Kagere anasema, siku zote nimekuwa nikipambana kuisaidia timu yangu kupata matokeo, sipendi kushindana na mtu, huwa anajitahidi kutimiza majukumu na malengo yangu. Hilo ndilo ambalo limenisaidia kuweza kufika hapa nilipo. Kubwa zaidi tukitazama kinaga ubaga kuhusiana na namna ambavyo Simba wameendelea kumaintain, lakini pia kujitengenezea umwamba hapa kileleni kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tukitazama pia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba akiweza kufanya mabadiliko makubwa kunako kikosi cha hii leo dhidi yao na Coastal Union. Tukitazama pia kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi kunako anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi jingine tukiona ni kwa namna gani ambako kumekuwa na uwezekano wa klabu hizi tofauti tofauti zikiendelea kutengeneza ule uwanda mpana kwenye ligi yao ama ligi kuu Tanzania bara VPL Vodacom Premier League, ambako kubwa zaidi tunazamia kuona ni kwa namna gani pia ambavyo Simba wataangalia kwenye kikosi hichi, mwalimu ataingia na mbinu gani, ambako tumeangalia kwenye siku kadhaa zilizopita tangia kwenye michezo ya Mwanza ambako ilikuwa ni moja kati ya michezo mizuri ambayo Simba waliweza kuicheza.
Na kikosi ambacho mwalimu Sven alianza nacho ndicho hicho ambacho alikuwa ameendelea nacho katika michezo kadhaa, lakini sasa akitamka rasmi kwamba atafanya mabadiliko kwenye mchezo wa kileo. Golini alikuwa anaanza na Beno Kakolanya, anafuata Shomari Kapombe beki, Mohamed Hussein beki, Erasto Edward Nyoni, Pascal CG Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Sharaf Shaibub, Meddie Kagere, Ibrahima Jimmy Gomba, Francis Nyambura Kahata, Ali Salim beki wanaanzia bench, Gadiel Michael, Tairo Santos, Gerson Fraga, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco na Rashidi Juma ni miongoni mwa wachezaji walioanzia bench katika mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo mabadiliko ambayo atayafanya yatakuwa ni aina gani, yetu macho na masikio kuweza kusikia, na mchezo huu utaletwa mubashara ama moja kwa moja kupitia hapa, na kubwa zaidi tutakuwa tukiangazia namna ya tofauti ya taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania, lakini pia tutakuletea uchambuzi, lakini pia taarifa na matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo wa Coastal Union na Simba ambao utachezwa Uhuru saa 10 za jioni, na baada ya hapo utakuwa unafahamu kinaga ubaga nani ambaye yuko katika nafasi gani kwa uwezekano wa taarifa zetu hizi mbalimbali za kukuchambulia. Pia kikosi kizima nitakuletea hapa, kikosi ambacho mwalimu ataanza nacho moja kwa moja katika kuchambulia nani aliyepata nafasi ya kwanza. Jeni Beno Kakolanya ataendeleza ufalme wa kusimama langoni, huku Aishi Salum Manula akitaja kwamba amepata majeraha ya msuli na huenda akamweka nje kwa muda fulani, na baada ya hapo atarejea. Yote hayo yatakuwa ni hapa, lakini baadaye pia tutakuletea uchambuzi wa dakika zote 90 nje ya 18. Tutakuwa tunatazama namna timu zilivyocheza na mengine mbalimbali, tukidadavua kwa pamoja. Una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kutabiri mchezo huo, na baadaye hapo mimi nitasoma maoni yako kuendana na kile ambacho utakuwa umekiandika. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha unakuwa sehemu ya wale ambao wamesubscribe na kutengeneza familia hii kubwa sana ya Dream Online TV ambayo imeunganisha watu wengi kweli kweli ambao wanapokea taarifa hizi mbalimbali kila muda ama kila mara zinapotokea. Inawezekana ukawa mmoja kati ya hao ambao wanazipokea taarifa hizo, kuhakikisha kwamba una subscribe, kubonyeza maandishi mekundu ile kwa subscribe, bila hapo bonyeza alama ya kengele. Lakini pia mkaribishe mwingine ambaye unajua bado haja subscribe na ili aweze kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa kote ulimwenguni. Langu jina mimi ni Kevin Novat. Kama una maoni binafsi basi nitembelee kwenye ukurasa wangu wa Instagram @KevinNovat, baada hapo ni follow, then tuendelee na taarifa zingine na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinachukua nafasi kwa wakati huo.